SK Vlog Africa, asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Jumla ya watu watano wamefariki dunia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu muda wa saa 12:30 katika kijiji cha Zavuza kata ya Kiva tarafa ya Sindeni wilaya Handeni, watu wawili walikufa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini pia katika tarehe 10 na tarehe 11 katika wilaya ya Lushoto watu watatu nao wamekufa maji wakijaribu kuvuka mto ambao umejaa maji. Kwa hiyo jumla ya watu ambao wamekufa maji kwenye mkoa wetu wa Tanga ni watano katika kipindi cha wiki moja hii ambayo imeisha jana. Nitoe wito kwa wananchi kwamba kwa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha karibu nchi nzima, tuwe na tahadhari ya namna ya kuvuka sehemu zenye maji, hasa mito. Kama mto bado unatiririsha maji mengi kwa kasi, wananchi wasithubutu kuvuka, waache kwanza hali ya mto itakapotulia, yale maji ya kasi yatakapopungua ndio waweze kuvuka. Yaani jana majira ya saa 1:30 asubuhi katika maeneo ya Magaoni, kata ya Duga, tarafa ya Pongwe, ndani ya jiji la Tanga, watu wapatao watano, mmoja akiwa amevalia sare zinazofanana na za jeshi la polisi, yani Jungle Green, wakiwa na gari aina ya RAV4 rangi silver pamoja na radio call, walivamia nyumba ya Allen Daudi, jina jingine Kidamu, mwenye umri wa miaka 38, ni mfanyabiashara wa mitumba soko la Tangamano na mkazi wa Magaoni, na kufanikiwa kupora jumla ya shilingi milioni 7, simu mbili aina Itel na Tecno, laptop moja aina ya Dell na kutoweka na gari hiyo. Mbinu iliyotumika ni watu hao walijitambulisha kama wao ni askari na ghafla waliweka chini ya ulinzi wapangaji watatu waliokuwa ndani ya nyumba na wakawafunga kamba miguuni na mdomoni. Baada ya taarifa kufika kituo cha polisi, upelelezi na ufuatiliaji ulianza mara moja na taarifa zilikwenda sehemu mbalimbali na tulifanikiwa kukamata hiyo gari katika kituo chetu cha Kabuku ambako kuna kizuizi pale, na gari namba T 746 CKD RAV4 aina ya rangi ya silver ikiwa na watuhumiwa watano ndani. Baada tu ya gari hiyo kusimamishwa, watuhumiwa wawili walifungua milango na kukimbia, lakini watatu walikamatwa.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.